Hatupoi, hatuboi. Hii ni Mtaa kwa Mtaa, na hapa ni kiwanja cha Sabasaba mjini Njombe. Tuko mtaa kwa mtaa tukizisaka filamu bora za kuwania tuzo za filamu mwaka 2022. Nawakumbusha, mwaka jana tulikuwa jijini Mbeya, mwaka huu tutakuwa jijini Arusha. Baki na sisi, bado kuna mambo mazuri sana yanakuja.
Tuko hapa mkoani Njombe siku ya leo kwa lengo la kukusanya filamu zitakazoenda kuwania tuzo katika tamasha la tuzo za filamu 2022.
Na kama tunavyofahamu, tuzo ni sehemu mojawapo ya kuibua na kuendeleza vipaji.
Niseme tu kwamba mwamko ni mzuri. Hii inatupa moyo kufahamu kwamba kumbe filamu haipo Dar es Salaam tu kama vile ambavyo watu walikuwa wanafikiri. Filamu ziko maeneo mbalimbali Tanzania, na ili tuweze kuweza kuwatambulisha, maanake program kama hizi lazima tupite katika mitaa na kuweza kuziibua, na Wananjombe wamefurahia sana swala hili.
Msukumo ambao umenifanya nije nilete filamu yangu ni kitu kwanza nilikuwa na uhitaji nacho muda mrefu, nilikuwa natamani ila nilikuwa siwezi kuzifikia zile gharama ambazo mpaka tupeleke Dar. Kama mwaka jana nilishindwa kushiriki hili swala kwa sababu ilikuwa mpaka nipeleke Dar, mkoani kwetu hapa hawakupita. Kwa hiyo nilivyopata hii fursa, nilivyoisikia, kwa kweli sijahitaji kukosa, na nimekuwa ni mtu ambaye nimehamasisha toka jana watu kutoka Makambako, kutoka Ludewa tufike ili eneo. Naipongeza serikali yetu kwa hichi kitu, kinatupa mwamko mkubwa sana kuendelea kuona kumbe tunachokifanya ni kitu ambacho kizuri na kinahitajika. Unajua tumekuwa ni watu ambao tunafanya kazi hatuelewi tupeleke wapi, hasa sisi wa mikoani. Lakini sasa hizi serikali imetuangalia kwa jicho lingine kabisa kwamba tena tumeletewa nyumbani kama hivi, yani wanakuja kuzichukua kuanzia nyumbani. Yani ni jambo ambalo naishukuru serikali na yani iendelee hichi kitu kisiwe kitu ambacho kimeanza afu kinaisha, iwe hivi hivi.
Tanzania Film Festival Awards 2022.